Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Siddy TV Online, tuko hapa leo Mtwara mjini kwenye ufunguzi wa kampeni za Mheshimiwa Joel Nanauka, mgombea ubunge wa jimbo la Mtwara. So nimekutana na mwanetu hapa anaitwa Kaweje wa Pachani. Tutapigania story mbili tatu, tumeona sana huyu ni mtoto wa mama Kizimkazi anajiita. So tutapigania story. Mambo vipi Kaweje?
Swali vipi?
Kama kawaida.
Kawaida.
Na hivi unaweza kutuambia majina yako halisi? Tunasikia tu Kaweje Kaweje. Majina yako ila halisi wewe ni nani?
Kaweje wa Pachani.
Hayo ndo majina yako yani. Kaweje wa Pachani.
Kaweje wa Pachani.
Tunaona uko sambamba sana na CCM. Una nini kati yako wewe na CCM, Chama cha Mapinduzi?
Kumpenda mama apite.
Unampenda mama.
Mama mitano, mama anapita, mama ana mpinzani.
Mama ana mpinzani.
Anapita tena.
Anapita mitano tena.
Mitano tena.
Unawaambia nini wale watu ambao hawampendi mama, hawamkubali mama?
25 tuwajai tukapige kura.
Tukapige kura.
Kwa wingi sana. Mama anajua anapita. Mama ana mpinzani. 25 mama anapita kwa nguvu, kura zote kwa mama. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi, ameweka taa za umeme barabarani. 25 na mama. Mama anapita, ana mpinzani. 25 naamuka na Samia Suluhu Hassan. 25 naamuka na mama. Mama anapita, ana mpinzani. Ndugu zangu wa Mtwara, 25 twende tukampigie kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Mitano tena.
Na unazungumziaje kuhusu mgombea wa ubunge jimbo la Mtwara mjini Joel Nanauka?
Auka anapita, ana mpinzani, anapita. Yule anaweza kupita, ana mpinzani, anapita. Kama ipo mama, nimeshamwambia jana mama, nakuletea chombo iko. Mtoto msomi, mama akasema kuna shida. Ndio anasema apite.
Ina maana umeongea na mama?
Niliongea jana na mama daktari, nikamwambia mama nakuletea chombo hiki. Mtoto msomi, mama huna baya, mtoto huyu nakukabidhi huyu wa kwako mwanao, fanyaye kazi mama. Mama mtano tena, nikamwambia mama jamaa huyu amesoma, mtoto msomi. Mama akanielewa, sima akakata.
Tumeona unaenda sehemu nyingi, tumeona umeenda Dodoma, umeenda Zanzibar. Hivi ni nani hasa ambaye anakuita Kaweje, njoo huku, njoo huku, ni nani hasa?
Mama mama kila siku ananiita niende.
Ni mkoa gani unafuata?
Kwa tarehe 15, tarehe 15 mama anaenda mkoani, mkoa wa Mtwara anaenda kuomba kula. Mkoa wa Mtwara, mama anaondoka mkoa wa Mtwara anaenda kuomba kura. Kaambia mama huna mpinzani, uje mkoa wa Mtwara, watu wanakupenda sana mama yangu Samia Suluhu Hassan, mama yangu Samia Suluhu Hassan, karibu sana mkoa wa Mtwara, uje uombe kula. Mama akija mkoa wa Mtwara nampigia magoti mama, namwombea kula. Naambia mama karibu mkoa wa Mtwara, wananchi wanakupenda mkoa wa Mtwara, karibu sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama tunaamka na utoba, mama 25 anakuja mkoa wa Mtwara. Mama nikamwambia njoo mkoa wa Mtwara uje unione na nitakulilia mama. Mama anakuja mkoa wa Mtwara, anakuja kulia kuomba kula kwa wananchi. Ile utoba unatiki kwa mama. Mama anakuja mkoa wa Mtwara, unaenda na Samia kutiki. Mama anakuja mkoa wa Mtwara kuja kuomba kura, wanatiki na Samia. 25 mama mkoani anakuja kuomba kura.
Mpenzi mtazamaji wa Siddy TV Online, kama unavyoona huyu ni Kaweje wa Pachani, amezungumza mambo mengi, amesema kula zote ni kwa mama Oktoba. Yeye hana mpinzani, yani mama hana mpinzani, yeye yuko na mama bega kwa bega, na leo yupo anamsapoti Joel Nanauka, mgombea ubunge jimbo la Mtwara mjini. So pia nipo na meneja hapa wa Kaweje wa Pachani ambaye ni Tunda. Kaweje, naomba mkaribishe meneja kwanza. Mwambie meneja aje hapa.
Wewe sio mimi.
Naomba wewe mkaribishe sasa.
Mimi sina baya wewe.
Wewe huna baya. Sasa niko na meneja hapa anaitwa Tunda. Bro, mambo vipi?
Poa brother, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mtwara hai.
Mtwara safi kabisa.
Nakubali.
Na tunaona mko bega bega kwa bega na Chama cha Mapinduzi.
Sana.
Hivi kuna siri gani haswa kati yenu na Chama cha Mapinduzi?
Tukiongelea Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kwanza sisi pekee yetu tunaona kama kinaleta maendeleo. Sio kama kinaleta maendeleo ya kutosha.
Kinaleta maendeleo.
Na mimi nafikiri leo kijana wa leo, kijana kama mimi ukinisimamisha hapa leo kuniambia kuna chama kingine kiko pale, CCM iko pale, chama kingine iko pale, alafu nikakwambia mimi chama hicho kingine tofauti na CCM kinafanya vizuri, tutakuwa uongo, tunadanganyana. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi, kwa sababu ni waelewa, ni vijana wapambanaji, tunapambana, lakini tunapata manufaa kupitia nini? Chama ambacho kinatuongoza au Mama yetu pale anaposimama vizuri, sisi tunahamasika vijana. Kama hivi leo nimetembelea Mtwara, lakini nimekuta Mtwara yenye mashamshamu, watu wamekula kijani. Mpaka mimi nimekuja hapa na jezi zangu, lakini nimehamasika, nimeingia kwenye kijani japo siku ya vile. Kwa mimi nashukuru tu watu wa Mtwara, Mtwara bwana wamesimama vizuri kwenye swala la CCM.
Sawa, tunaona munaenda mikoa mingi, wewe ukiwa meneja wa Kaweje, tunaona munaenda mikoa mbalimbali. Kama nimeona mmetoka Dar es Salaam, napitia sana kwenye peji zenu, nimeona mmetoka Dar es Salaam, mlikuwa Dodoma, mnaenda Zanzibar. Hivi ni nani hasa ambaye anawaita kwenye hiyo mikoa haswa? Na naona kila mkoa, mara mmeenda Pwani kwa mgombea ubunge Pwani Ulega.
Ulega pale.
So ni nani hasa ambaye anakuwa anawaita huko?
Mimi niseme tu kwanza namshukuru, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, sawa? Mwenyezi Mungu ndo amefanya sisi tuwe muonekano, tuwe kioo cha jamii. Mimi kama meneja, lakini kupitia ndugu wangu Kaweje wa Pachani, wanafanya kwa yale aliyobeba kichwani kwake yeye, ndo anafanya watu wanakuwa na hamasa kubwa ya kumtaka Kaweje. Hivyo nikianza leo nimekuja Mtwara. From nowhere tena nimeona simu inaingia jana, niko Dar es Salaam. Nipigiwa simu ikisikiza simu Mtwara. Habari yako mheshimiwa, salamu bana, tunaomba uwepo wenu. Kesho tuna uzinduzi wa kampeni Mtwara mjini. Sawa? Nikaona Mtwara mjini nyumbani, mimi ni mzaliwa Mtwara, ni mtu wa Mtwara, basi nikaona ngoja nikaungane nao. Mimi sikupaswa kushangaa usiku ule ule mimi tiketi nikaingia kwenye gari na ndugu yangu Kaweje wa Pachani. Kwa hiyo ukisema anaenda Mwanza, anaenda Tanga, anaenda Zanzibar, anaenda wapi? Nasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini kipaji alichobeba ndugu yangu Kaweje wa Pachani ndio kinafanya sisi tunaonekana hizo sehemu zote.
Wewe ni meneja ambaye umegundua kipaji cha Kaweje, ilikuwaje mpaka ukagundua ukajua huyu kijana ana kipaji, inahitajika mtu akisimamie, na ukaamua kusimamia?
Okay, sio mara ya kwanza natamka kwamba mimi ni meneja. Kabla ya kuwa meneja wa Kaweje, mimi ni management kutokea nyuma. Niliwahi kumanage au na manage vitu vingi tu. Sawa? Nina kundi langu la muziki pale ambazo natambulika kwa Shizo Gang. Mtwara mzima nafikiri unaijua na inafanya muziki mzuri. Unaanza kuwasimamia wao, bado niko nao mpaka sasa hivi wako pale na Nyumbu Mtwara. Lakini baadaye huyu dogo nilipoanza kumuona mtaani nini, watu walikuwa wanamchukulia ni mtu wa kawaida hivi. Clip zake za mwanzo alikuwa akichukua watu na posti, lakini hawajui kama yule yukoje, ni mtu aina gani. Walimchukulia vile alivyo, lakini mimi nikajiongeza na kujua nikimchukua nikampandikiza vitu fulani anakuwa mtu fulani. Kwa nikaanza kumuona tangia pale Kaweje, nikaanza kumfuatilia na kuwa naye, namchukua, tunaenda hivi tunashoot, oh hii sio hii, sitaki usitumie. Tunaenda hivyo mpaka leo Kaweje amekuwa maarufu. Kaweje leo amekuwa mtu wa kuonekana kwa watu, mtu napanda naye popote pale.
Unawazungumziaje wale ambao wanasema wewe unapata uraji kupitia Kaweje? Yaani wewe unatumia Kaweje kupushi mambo yako.
Hao sasa hivi nimewashukuria tu kama ni watu wa fulani hivi, watu wa kawaida. Lakini kama naongea kila siku hawajui kitu ambacho ninapitia mimi, hawajui mimi ninayoyapitia. Kwa kujifikia kuna muda fulani nafikia mimi na panic kwamba da mtu anatuma comment, huyu jamaa sijui nini, afu mimi namwambia tu kwamba sasa mimi niko radhi. Hata leo ulivyo bro, ukiniambia nionje maisha ya kawaida yanakuwaje, mimi nakuachia Mtwara hapa, nakuachia tu kama siku mbili siku tatu, kwamba brother huyu hapo, afu huwezi kumaliza siku utanipigia simu. Kwa watu ambao nakuwa nao hivi live siku naambia da mshikaji tunakurespect kwamba huyu mshikaji unaenda nao sawa. Kwanza moyo wako hauna hasira. Kama ni moyo wako faster kuchukua hasira huwezi kuishi nao yule ndugu yetu. Lakini kuna vitu vingi hawataki kujua mimi nimevifanya huko nyuma baada ya hivi. Kwa hiyo sasa ikitokea labda leo Kaweje anapata chochote, sijui anataka nani awe msimamizi, wakati mimi ndo nimetoka nao huko alipotokea mpaka leo wanamuona.
Hivi unaweza ukatuambia Kaweje ni mtu wa aina gani nyuma ya kamera?
Kaweje ni mtu fulani, kwanza ni mtu peace sana ukimuelewa, lakini usipomuelewa unaweza kusema Kaweje sio mtu sawa. Yaani kwa mfano nikisema Kaweje ni mtu peace sawa, kwamba mimi naweza nikaenda nao sehemu yoyote, nikienda sehemu yoyote anaangalia. Mimi nimekuja hapa leo Mtwara, lakini nimekuja ni sehemu ya watu wenye heshima, na yeye amebeba jora la heshima, anaheshimu watu, anacheka na kila mtu. Haya, kila mtu hapa amekuja anataka kupiga nayo picha, ni yuko peace, anaongea, anafanya hivi nini. Ni mtu akiamua kukufurahisha unafurahi kweli, unacheka hivyo.
Nashukuru meneja kwa muda wako, na neno lolote la kumalizia.
Neno la kumalizia bwana, mimi leo nimekuja hapa kwa niaba ya jambo moja tu, kwamba tumekuja kufanya uzinduzi wa kampeni kupitia Chama cha Mapinduzi, si ndio? Lakini moja kwa mbili, mtu ambaye anatufanya tuwepo hapa kwenye chama cha CCM ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ndio mtu wa kwanza ambaye tunasimama kipaumbele kwamba tufanye yeye asimame vizuri. Mama anafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo tuendelee tusimwangushe watu wa Mtwara. Lakini vile vile jambo linalofanya leo nije Mtwara ni ndugu yangu Joeli na Mnauka, na ndiyo mwenye jimbo lake Na ndiyo kijana msomi, kijana anakwenda kupambana na sisi. Leo tumekuja kusimama, tunasema kwamba tunakwenda kutiki kama alivyosema ndugu yangu Kaweje, Oktoba 29 kwa tunamaliza kwa mama tunapiga, kwa ndugu yetu Joeli tunapiga, tunaenda kumkabidhi kwa mama kijana. Mama kijana mtumie huyu kijana, ni mchapakazi, kijana maarufu, kijana anafanya hela ambayo anatupendeza sisi vijana na wakina mama na wakina baba Mtwara, ikiwezekana na mengine yakaongezewe, tumtike hata uwaziri, si ndio?
Kabisa kabisa, kabisa.
Tumalizika nao vijana. Kwa hiyo naendelea kuhamasisha watu wa Mtwara tuendelee kuwa na umoja.
Mpenzi mtazamaji wa Siddy TV Online, nilikuwa na Kaweje pia na meneja wa Kaweje wa Pachani. Mpaka wakati mwingine, sina ziada. Mimi ni Sidboy TZ, nyuma ya kamera ni Said Mori. Asante sana.